Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara uliokutanisha wenyeji Coastal Union ya Tanga dhidi ya Simba uliweza kumalizika kwa upande wa wageni Simba kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Upande wa mabao ya Simba yaliweza kuweka kimiani na Bernard Morrison baada ya uzembe wa beki wa Coastal Union kufanya, lakini pia bao la pili lilifungwa na Meddie Kagere. Lakini kwa upande wa Coastal Union bao lao pekee lilifungwa na Victor Akpani. Baada ya mchezo huo kumalizika, bado mambo mengi yalizungumzwa, hasa goli ambalo alilifunga Meddie Kagere na baadaye kukataliwa na mwamuzi. Kila mmoja alitafsiri ya kwake, huku kila mmoja ikiwa anaamini kwamba lile lilikuwa ni goli halali, kwa nini mshika kibendera aliligomea? Upande wa mchambuzi wa soka ndani ya Tanzania Osman Kazi, mzee wa kipyenga cha mwisho, yeye mara nyingi amekuwa na tafsiri tofauti tofauti matukio mbalimbali au makosa mbalimbali ya waamuzi ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa upande wa Osman Kazi, yeye ameweka bayana kuhusiana na tukio hilo la mwamuzi kugomea goli la Meddie Kagere. Osman Kazi amezungumza haya: kuna wakati utashangaa tu kwa upande wa marefari wanakataa. Huenda kuna kitu ambacho kuweza kukiona, lakini kwa aina ya goli ambalo limekataliwa na Meddie Kagere lilikuwa ni goli halali. Mpira haukutoka nje kama ambavyo alitafsiri mwamuzi huyo. Kwa upande wa Osman Kazi, hayo ndiyo ambayo alizungumza. Lakini upande wa Ali Kamwe, mchambuzi wa soka ndani Azam, naye pia ameeleza, sijaelewa kwa nini bao la kwanza la Kagere lilikataliwa. Mpira ulitoka, line 1 anajua zaidi. Kagere ni striker false, katika viwanja vigumu unahitaji huduma yake kiwanjani. Ali Kamwe akaongeza, bora warudi kafu tu, huku mechi zinachezwa na wengi, akimaanisha kwamba matukio ya huku unaweza ukayashangaa mwenyewe. Goli ukafunga na mwamuzi akasema hapana, sio goli. Upande wa Privadinho pia naye aliongeza kitu kuhusiana na tukio hilo, akaandika haya: sijaelewa kwa nini lile goli la pili la Simba limekataliwa. Mwenye taarifa au utaalamu juu ya hili anisaidie. Mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wa waamuzi. Ukiangalia matukio mbalimbali ambayo wamekuwa wanayafanya, goli linaweza likawa halali, lakini kwa upande wao bado vile vile wakagomea. Lakini vile vile Simba imeweza kufanikiwa kuondoka na ushindi. Hivyo haina ubaya wote. Kama matokeo yangekuwa sare, basi leo yangezungumzwa mambo mengi. Lakini pia kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya tukio lililojitokeza kwenye mchezo huo, upande wa goli la Meddie Kagere ambalo lilikataliwa? Unadhani je, lilikuwa ni sahihi au lilikuwa sio sahihi kama ambavyo mwamuzi alivyozungumza kwamba mpira ule ulikuwa tayari ushatoka? Je, ni kweli ulitoka? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.